Na Agnes Mbapu. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi uliofanyika mwezi Septemba mwaka huu, ambapo ufaulu umekuwa na kufikia asilimia 70.37 na kuagiza kufuatilia wanafunzi wote waliofaulu ili kujiridhisha na uwezo wao wakati wakiwa katika elimu ya sekondari.
Akizungumza wakati akitangaza matokeo hayo kwa vyombo vya habari, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema licha ya ufaulu kuongezeka kwa asilimia 2.52 ikilinganishwa na mwaka jana, baraza hilo limebaini dosari katika baadhi ya shule. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Hatimaye matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi uliofanyika kwa siku mbili kati ya tarehe 8 na 9 mwezi Septemba mwaka huu yametolewa, ambapo licha ya ufaulu kuongezeka ukilinganisha na mwaka jana, Baraza la Mitihani Tanzania limesisitiza kufuatilia nyenendo za wanafunzi waliofaulu ili kujiridhisha na uwezo wao wakati wakiwa katika elimu ya sekondari.
Matukio ambayo hatupendi yajirudie tena, na pengine kwa wengine yamekuwa ni mazoea, pengine hili ni funzo kwao. Katika shule ya msingi Tumaini, hii shule iko Sengerema, mkoa wa Mwanza. Mmiliki wa shule alidiriki kuiba mtihani wakiwa na wasimamizi wake. Mmiliki huyu walifanya mtihani na walimu wake, wakawapa majibu watahiniwa, na watahiniwa wakayaandika majibu hayo katika sare zao za shule yao.
Akitangaza matokeo hayo, Dr. Msonde ametaja pia shule 10 zilizofanya vizuri zaidi, huku akitaja somo la Kiswahili kuwa na ufaulu mkubwa, huku masomo ya Kiingereza na hisabati ufaulu wake kuwa hafifu.
Kwanza ni Kwema, iko Shinyanga. Ya pili Locken Hill iko Shinyanga. Ya tatu ni Mugini iko Mwanza. Ya nne ni Fountain of Joy iko Dar es Salaam. Ya tano ni Tusiime iko Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shule za Tusiime Albert Katagira, shule iliyoshika nafasi ya 5 kitaifa katika matokeo ya elimu ya msingi, ambayo pia imetoa msichana pekee Justina Pius Gerard kati ya wanafunzi bora 10 kitaifa waliofanya vizuri, amesema shule yake imefanya vizuri kutokana na mikakati mbalimbali waliojiwekea ya kutoa elimu bora kwa wanafunzi hao.
Tunaanza kazi kwa darasa la 7 kuanzia saa 12 tunamaliza kazi saa 3 usiku. Yote hayo ni mikakati ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
Katika matokeo hayo wanafunzi 24 matokeo yao yamezuiliwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya kuugua, hivyo watapatiwa nafasi kurudia mtihani wa masomo yote katika mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2017, huku wanafunzi 238 matokeo yao yakifutwa kutokana na udanganyifu wakati wa mtihani. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.